Unatafuta mtumishi wa Mungu ati unavunjwa madhabahu. Sasa utavunjwa madhabahu gani na mayo ndio kumkundi? Haleluya.
Haleluya.
Hutaki mama yako, utapata baraka wapi?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Noeli, hutaki baba yako, utapata baraka kweli?
Hakuna.
Hakuna baraka hapo.
Hutaki mama yako, utapata baraka?
Hakuna.
Hakuna.
Ona, unarudi nyuma, unaanza kuita mzazi yako ni mchawi. Unaenda kumletea manabii, unakuja kuweka machumvi sijui kilo ngapi ati akufe. Wewe utatoboa kweli?
Hakuna.
Eh?
Hautoboi.
Hata ufunge siku 1000 huwezi kutoboa. Na hiyo ndio kitu ambacho watu wengi wanataka waelewe. Ndio ndiposa unakuta watu kwanza, wale watu ambao wanasema wameokoka, hawa ndio wanateseka.
Nateseka.
Kwa sababu kuna channel location ambayo wanaomba Mungu akiwa hawako katika ile location ya Mungu. Kila mambo lazima kuchiweke laini. Bwana asifiwe sana.
Mhm.
Kila kitu lazima kuweke
Amen.
Halali.
laini. Ndio ukiomba maombi inafanya kazi. Hata ndio ukienda kwa mtumishi maombi inafanya nini?
Nafanya kazi.
Nafanya kazi.
Inafanya kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
No. Sasa kitu cha muhimu kwanza, kitu ambacho nataka kuzungumza leo ni madhabahu. Ujue madhabahu ya kwenu ilitoka wapi. Kitu cha muhimu. Wakati saa hii unakuwa pale juu, ni kitu gani kilikuwa? Hata usiende kuuliza ati babangu kulikuwa nini ama mamangu, hutatoboa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Madhabahu ambayo tunayofundisha saa hii ama tuna lesson ambayo inaendelea katika mambo ya madhabahu, lazima tuelewe babu zetu hawakuwa na Mungu. Ukitaka kutoka kwa madhabahu, na hata kama babako alikuwa kanisani, lakini uchunguze ni Mungu gani alikuwa anaomba. Hapo ndio watu wametesekea. Haleluya.
Amen.
Amen.
Nanipata dadiwa. Tukitaka kutoka katika madhabahu, lazima imanye veke hapa bafumie hao. Hata wacha tupande pande huko juu kwa kina babu. Lakini pale babu zetu walikuwa hawana Mungu, ni miungu.
Nyumba.
Sasa ukitaka kutoka kwa madhabahu lazima wewe mwenyewe uamue. Usijitese ati unaenda kutoa babako kwa miungu. Hata ngenda kwa mkundi. Hata kama alikusomesha. Tunataka nikwambie kitu uelewe. Hata kama alikusomesha. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Hata kama alikusomesha, wachana na miungu ya baba yako. Toka. Hiyo ndio kitu kimeumiza watu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio kitu kimefanya nini?
Amen.
Kinaumiza watu.
Hata kama tunafundisha mambo ya madhabahu hapa kila siku, lakini watu wengi hawataki kutoka kwa watu wao. Na hii ndio kitu kitakutesa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Unajua mambo ya madhabahu, kutoka kwa madhabahu si kitu rahisi wapendwa. Lazima ufanye nini? Uamue. Bila kuamua hakuna chochote. Kwa dawa mbadu na hakuna mahali utafika. Si ati nakutabiria usibarikiwe. Mimi ninajua mambo ya madhabahu na ninakufundisha kitu ambacho ninakielewa. Nilikuwa nafundisha nikazungumza mambo ya mseto. Hii ya get together. Vandu vikalusha ushukweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walichafuka nini nyuso zao? Kwa sababu wanajua kuna wengine wanajua siri ya hiyo get together, lakini wengine hawajui. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Watu walichipuka wakakuta watu wanaua ng'ombe Disemba. Alafu wakaenda wakaiunganisha na Pasaka.
Wakaenda wakaiunganisha na kuna kitu hapa,
Ni sanamu.
Happy New Year, si ndio? Bwana asifiwe sana. Sasa nataka ujiulize wewe mwenyewe. Haleluya.
Hallelujah.
Ujiulize.
Ujiulize.
Disemba ng'ombe imeuliwa ile kubwa. Alafu tena New Year imeuliwa ile ile kubwa, hata ingine hata imeshinda ile. Na hivyo unajua baba, hata zile nyama ambazo zili mapochopocho bado hazijaisha, vimre kaishi leo kaushiro bado hazijai. Yaani wewe ufikiri. Haleluya.
Hallelujah.
Na yule mzee wa pale anasema mkabona mwavecha mocha na mchelegoni mboga na vyafunya. Nafikiri ni mbuzi. Ye mbuzi ni ng'ombe mwaki domo nusegane ji chini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Disemba wameshukuru. Na kama watu, kwa sababu watu wameomba sana, wamejua miungu imeanguka.
Imeanguka.
Happy New Year wanarudisha tena, inasimamishwa. Kama hamuelewi, nawafundisha muelewe. Maana Disemba maombi ni mengi. Choma, vunja, teketeza, sijui nini, na kuruka mwaka. Fire, fire, fire. Dagoni za watu zimeanguka za kuchunga ng'ombe. Happy New Year. Ng'ombe inauliwa. Dagoni ya watu tena inasimama. Manga kwa bantu kwa wasimama, goka maso, meso. Sasa fika mwezi wa 4 unasikia mzee anasema hai tunashukuru. Fandiche ni mba chini. Nanga chiche ni mba isisine chini. Hata wanashukuru. Ni Mungu gani huyo anashukuru? Na Mungu ndio enda kanisa. Haleluya.
Amen.
Mama, huyu mzee haendagi kanisani, anashukuru Mungu gani?
Wa miungu yake.
Eh?
Huyo si wa miungu yake tu.
Mimi. Huyu mzee haendagi kanisani, lakini ng'ombe kubwa ameangusha na anasema ameshukuru Mungu. Huyu ni Mungu wa huu.
Ama zagazaga huyo.
Eh?
Huyo ni Mungu wa mazagazaga.
Bwana sasa.
Amen.
Sasa lazima dielelo, wakati tunasema tunaenda mbinguni, wakati tunasema tunavunja madhabahu, wakati tunasema tumesimama katika ukweli, lazima uelewe ni channel gani wewe uko katika ukoo wenu. Ni Mungu gani alikuwa anaomba? Ni Mungu wa milimani? Eh? Ni Mungu wa mbangeni? Vongo vabeke babayo ndio walikuwa wanaomba nazo. Na siku moja nilikuwa naeleza watu hapa kwamba kuna watu hata ukienda ati mnasema ati mnaomba tesie na malombi. Napata sasa. Na wataanza na ile nzuri kabisa sababu uko mlunguni. Na wakishamaliza ile, yeye akiomba hapitii, haombi na jina la Yesu. Sio kama unanielewa? Anaomba na jina la baba yake, baba ya bango Munyika, anaomba na jina la Munyika. Yeye Munyika. Ditesi. Ng'ombe ndelibefunya mariba. Bana sijui nini. Bana bele kwa liva sijui nini. Ataendelea, ataendelea, ataendelea. Alafu mwisho waro. Na tunataka nuwafunguege macho muelewe. Mwisho wake haombi katika jina la Yesu. Yeye ataomba, nimeomba kupitia jina la Yesu. Hiyo maombi imefika.
Haijafika.
Eh?
Haijafika.
Simama Mafrika. Imefika. Na wao asinda funga di na umoni. Na mmefunga siku 3. Wewe nafikiri wewe utapata Zitazaa, lakini zako zitakufa. Maana yeye ameomba na style na location yake. Wewe umeomba na location ambayo wewe hiyo location hutumii. Sio kama unaelewa? Huyu mtu anapiga Safaricom na network ya Safaricom iko. Wewe uko pale kwa Safaricom na uko na Airtel, Airtel haina network hapo. Hiyo simu yako itaingia.
Haingii.
Sasa niko baba, ndio hawa watu wametumalizia hapo. Sasa mpaka kuelelo na uelewe ukoo wako ulitoka wapi, ndio utajua mambo ya madhabahu vizuri. Tunarudi pale pale kwa Abraham. Abraham tumemsifu, yeye ni mtumishi wa Mungu, ametembea na Mungu, lakini huu ndo afumie hao. Haleluya.
Amen.
Sio kama tunapatana. Maana hapa na injili. Nataka nifundishe polepole uelewe. Kama hujaelewa niulize maswali, nitakujibu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kitu ambacho kimetesa watu ni madhabahu. Je, madhabahu ni nini? Watu waliomba Mungu na hawakujua ni Mungu gani wanaomba. Iko mnanipata? Hata ukiingia kwa Biblia utakuta watu waliingia kanisani na watu wakajenga kanisa kubwa, lakini watu wengi na msesege deva. Sasa huyu mtu ataenda wapi? Maanake mimi huwa nauliza kitu. Kuna kitu mimi huwa nauliza. Ni kwamba shida zile ziko katika mataifa ndio sisi tuko na ndio ziko ndani ya kanisa. Kwa nini hizi vitu ziko hapa ndani ya kanisa? Kama ni pressure, kwa nini pressure iko hapa ndani ya kanisa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ni kutoka mimba, kwa nini hiyo kutoka mimba kuko hapa ndani ya kanisa la Mungu? Sasa maswali hiyo ndio tunaulizaga, ndio tujue hii shida ilitoka wapi. Haleluya. Sio ile mambo ya kusema oh, dada kuni munjwa kwako. Kwani wewe ni Paulo? Bwana asifiwe sana. Kwani wewe ni Paulo? Niko kana mjwa. Haleluya. Ndio siku moja mwingine alikuwa anasema, kwa nimeona pale mwingine kwa matanga watu wanazungumza mambo ya wanasoma, watu wanapenda sana kusoma hiyo kitabu. Ati mnduvalo nimka matuka kena kawasi.
Amen.
Eh? Eh? Si ndio watu wanapenda sana kusoma hiyo.
Wanasema hiyo.
Mimi siamini yake na ile, yale ni maandiko, lakini ushode kania Ayubu. Si wewe. Pata ufunuo. Hapana o. Kwani uko kwa bango Ayubu? Wewe si Ayubu. Hadi miaka mrongo fungade alafu ishe muni awasi. Unajua ukiamini hivyo ndio hivyo hivyo. Wewe si Ayubu. Haleluya.
Amen.
Wewe si Ayubu, si Ayubu. Kwa kulo hata kindo nimburi hii na baboni kazi. Sasa hiyo ilikuwa ni mpango ya Ayubu hiyo. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiweka imani hiyo utateseka. Wakati huo ni wakati wa Ayubu. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona wakati mwingine tunafundisha mambo ya madhabahu na miungu iliyo katika sisi. Tukisoma Biblia pale nasemaga Kutoka 12:12. Hatusomi Misri, isinde liko Misri. Tuko wapi? Taita. Sasa ukitaka Mungu afanye kazi, soma mimi nitapita katika nchi ya Taita na nitahukumu miungu ya Taita.
Amen.
Sasa Mungu anashuka anafanya kazi.
Amen.
Sisi hatuko Misri saa hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama tunasoma Biblia katika kanisa la Wakorintho, Na Mungu amesema atufundishe mambo ya ndani ya Wakoronzo. Sisi sio Wakoronzo, isine Badavida. Kwa hivyo Mungu ashuke katika kanisa la Wataita waelewe Mungu anasema nini.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua ukizungumza mpaka uelewe uko katika location gani. Tunarudi pale pale. Tunataka kujua huyu Abraham wafumie hao. Tunataka tuanze hapo. Abraham ni nini? Mwanzo 11 kuanzia hapo 22. Venserugi. Nataka ni turudi tuweze kuelewa. Noel nisomea.
Akaishi baada ya kumzaa Nahori miaka 200, akazaa wana waume na wake. Nahori akaishi miaka 29 akamzaa Tera. Nahori akaishi baada ya kumzaa Tera miaka 119 akazaa wana waume na wake. Tena akaishi miaka 70 akamzaa Abramu na Nahori na Harani. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abramu, Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu.
Wacha kwenda hapo mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunataka tujue huyu mzee Abraham. Watu wengi wamemsifu ni mtu wa Mungu na watu wengi badachila ao. Lakini ndemanya umndu nomoni muzako koko na shida. Haleluya.
Amen.
Hapo ndo nataka uelewe hii ukoo ya Abraham ilitoka wapi. Na kama alikuwa ni mtu wa Mungu, kwa nini aliteseka na aliteswa na nini? Aliteswa na madhabahu ya babu yake. Ukirudi hapo nyuma, Biblia inasema kwamba baba yake anaitwa Tera. Haleluya.
Amen.
Na Tera alipewa watoto wa kiume na wa kike. Lakini Tera amepewa Abraham, Nahori na Haran. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hawa watoto wa kike hatutaji majina yao sana, lakini tunataka tujue hawa jamaa watatu ambao wametoka kwa Tera. Babake ni Tera na babu yake ni nani? Serugi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni wewe Serugi kutoka pale juu. Lakini ukiingia tena pande ile veke madafu hapo hatuingii. Tunaanza hapa kwa Serugi, tunaingia kwa Tera. Tera amekuja kubahatika, amezaa watoto, lakini kuna mtoto mmoja ambaye Mungu anataka kubadilisha ile ukoo. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka ushike vizuri. Na pengine wewe ndio umepewa na hiyo neema ya kubadilisha ile ukoo waweze kujua kwamba kuna Mungu wa kweli. Na wewe ukikuja hapa kama unataka kujua mambo ya madhabahu unafanya mchezo. Sio, unanielewa hapa sana? Abraham ametoka katika ukoo ya miungu. Walikuwa wanazungumziwa na miungu mpaka hata sauti wakati alizungumziwa na Mungu hakuelewa. Sio kama nipata hapo sasa. Hakuelewa. Haleluya.
Amen.
Ndio nataka uelewe wewe uliookoka, ukijaribu kung'ang'ana na hao watu ambao hawajaokoka, kama hujasimama utarudi pale pale. Unanipata? Utarudi
Pale pale.
na utaona ni kawaida. Na ndio unakuta saa hii watu wengi wanaenda mbinguni kwa kawaida.
Unaposikia mambo ya madhabahu, watu wanaona ni
Kawaida.
kawaida. Kama mtu mwingine alikuja hapa, mimi nikamcheka, oh, kwani wakutaka tulikuja kwetu ukavunja, tuliona Mungu. Lakini nikamuuliza, fulani ni salama? Ai, ai, sinikumbushe nini? Na fulani je? Ai, kutoka tumekataa kuja, tuliona mambo ya madhabahu, tumepoteza watu watatu. Mimi hata mimi najua mimi roho yangu ni ngumu. Unajua hiyo ni ujinga wako. Bwana sio sana. Mimi roho yangu ni ngumu, nimefanya kazi ya huduma na roho yangu ni ngumu. Sasa dawa umeshapata dawa na hutaki kukunywa. Mjinga ni nani?
Wewe.
Haleluya.
Haleluya.
Utadanganywa na mtu yeye hana dawa na dawa umepata, dawa iko hapa. Mimi hata huwa nacheka sana. Kama watu wa Australia wanapiga simu wananiona kwa website, wanapiga simu na ni wadavida na wanapata msaada. Omukumonko kanya Davida hata kwenda na kwenda, lakini ni kichwa ngumu, tutakufanyaje?
Sita
Haleluya. Tutakuona baadaye.
Awacha tu.
Tutakuacha. Unajua hii huduma tena, wacheni niwaelezage mambo muelewe. Zamani watu walikuwa wanabembelezwa kwenda kanisani ili usomeshwe shule na upelekwe nini kazini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa hakuna. Wamebaki wale. Ukae mwezi mmoja nyumbani. Tukuje na nini? Na black book. Kadi. Lete fungu la 10 na koka kitandini. Aini hata kama uji kanisani tutakutoa fungu la 10. Ulale tena fungu la 10. Sasa yeah. Bwana sio sana.
Amen.
Hata kama uji kanisani tutakuacha hapo hapo na black book. Toa dada, toa ndicho nacho. Ai mama kwao hada kitala shilingi 20 bado 10. Sasa hiyo ni kawaida. Bwana sio sana.
Amen.
Amen.
Na madhabahu kama hutakubali kutoka, ndio ina haraka. Haina haraka na wewe. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Madhabahu kama hutaki kutoka, haina haraka na wewe. Wala ndio ina haraka. Lakini kwa chamanya baadaye ghafika mwisho na kuruka pandele huwe.
Yes.
Huwezi.
Amen.
Maana madhabahu, watani niwaelezage mambo ya madhabahu muelewe. Madhabahu ukishaitetemesha, haleluya,
Hallelujah.
sote mwataita kitu kona niko kama unaokuawisha chini. Unajua ile kitu kipiga miti na kaka kwa miti alafu inatoka inafanya fanya hivi. Ah, kuna wadudu wanakaka kwa miti.
Nyanga nyanga.
Ukipiga miti namna ukipiga zinatoka nyingi, zinatafuta zinafanya hivi.
Kama siafu.
Kama siafu, lakini si siafu. Raba ngoa vinyanganyanga.
Na zinauma.
Zinaumaga. Sasa madhabahu ukishakuja hapa na usikie mafundisho ya hapa na upate imani ya hapa. Wewe tayari kila unaona vile tumeketi hapa, mahali popote madhabahu za Taita ziko reka huko.
Sina
Mimi nawapatia ufunuo. Hii tunaona vile dadi tuko hapa leo, Taita nzima iko hivi na wanajua hata wale wachawi wa Taita Taveta vaichi mizimu ikazia kaba kelo, huyo mzee leo iko kwa nini yake. Hata kabla nini zao hazijaanguka wanazilalisha laleni. Sasa kwa nilikuwa. Bwana sio sana. Sasa madhabahu aina hiyo ndio maana yake ndio hiyo. Ukishakuja hapa, ukija usikie mafundisho ya hapa, kila mahali kuna tetemeka. Unajua ni kwa sababu mara nyingi sana hatutoagi ushuhuda. Nanipata dadi wewe? Kwa sababu mara nyingi hatutoagi ushuhuda. Kuna deliverance nyingine tulifanya hapa, iko kwa mtandao, iling'oaga miti. Hebu shuhudia kidogo. Maana unajua tunafundisha hapa watu wajue kama kuna mambo yanafanyika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Anet. Kuna wakati tulikuja tukafanya deliverance, I think it was 2019 hapo.
Ehe.
Then hiyo wiki iliyofuata Friday yenyewe kuna mti ilianguka yenyewe hivi.
Amen. Bwana sio sana. Na ilipoanguka tukifuata sana, kuna kijana alikuwa anakunywaga pombe 24/7. Ilipong'oka hiyo miti, ndio kiu ya pombe ikatoka ka. Hebu niambie huyo mtu aliwekwa undani kiasi gani na madhabahu? Unanipata? Na unajua shida ambayo walipitia. Kichuku chose au niko cha bwagia ng'ombe. Na wanafanya wanasema nini? Kwa kono kwa viketi viko vingi vikati. Na hawezi kujua kama wanakuja wanakuzika. Wewe huwezi jua. Haleluya.
Hallelujah.
Wewe utajua, lakini baada ya bora kwako niko viti viko vilazi. Na kwako niko hata kama nyumba hakuna tutakaa hapo nje.
Ati sitting room mgogo.
Bwana sio sana. Sasa wewe huwezi jua na hutajua. Sasa tunaona Tera, tunarudi kwa Tera mwenyewe ambaye ni baba ya Abrahamu. Abrahamu wamezaliwa watoto wangapi? Watatu ni wa kiume, lakini wa kike sitaki kuhesabu. Maana Biblia inasema kwamba kuna watoto wanaume Abraham na Nahori na Harani. Sasa nikalugha katika Biblia niko kumanye na kusigane, uangalie katika ukoo wenu. Kama hapa ulizaliwa kutoka kwa babu yako na kukafika hapa kwa baba yako, kama kuna shangazi yako alikufa ama baba yako. Halo?
Hello.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikulete picha, nataka nikulete kwa picha uweze kuelewa. Haleluya. Nataka nikulete kwa nini?
Picha.
Kwa picha. Tunarudi pale kwa Serugi. Serugi amezaa nani? Tera. Haleluya.
Amen.
Tera amezaa Abraham, Nahori na Harani. Ukitaka kujua katika hiyo ukoo kuna madhabahu, kamona koka ni mwana zikanave kendeyo ungiwafuye ama mruna ndeyo ungiwafuye. Halo?
Hello.
Ama pengine mjomba wa onyu alikufa ama anti wenu ameshawahi kushawahi watu kulia huko, Utajua hapo madhabahu kuna madhabahu inazungumza nini. Hapa sasa kwa Abraham ndugu yake Harani. Halo?
No.
Madhabahu ile sasa ya Serugi imeingia kwa nyumba ya nani? Ya Tera. Imeua nani? Harani. Ndio mnanipata hapo sasa. Watu wengi ama wacha tuseme sote tumesoma Biblia lakini bado hatujapata ufunuo huu ndani kuna nini. Wakati Abraham anaambiwa na Mungu atoke, tayari oka na mwanao mruna ufu. Halo? Na hapa kwa sababu Mungu anajua kabisa hii madhabahu ndio imemaliza huyu Haran, na ikiendelea itamaliza hata Abraham, ikiendelea itamaliza hata Nahori. Sasa Mungu anataka kutoa Abraham akuwe pila ya kuweza kusaidia ile ukoo. Haleluya.
Hallelujah.
Sio kama unanipata hapo sasa. Lakini Abrahamu wabezerwa ni Mulungu, ukisoma hapo chini, Abrahamu anaambiwa atoke, lakini kwa sababu ya huruma ya mruna wafuye na Lutu oka alikuwa nafikiri ni Mungu yule waliokuwa wanaomba zamani wa mapangoni, na akatoka na mtoto wa ndugu yake. Lakini akazigana, bado Mungu hakufurahi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo leo tunataka tuelewe ni kitu gani ulitoka nacho katika nyumba ya babako. Uliambiwa utoke, umetoka ama hujatoka? Bwana asifiwe sana. Na kama hujatoka, yani manake umetoka lakini bado kaka na malago ganyumbe ni mzee, huwezi kufaulu. Hapa ni personal, ni wewe mwenyewe kwanza. Ndio siku moja nilikuwa nazungumza hapa, kama wewe hujaingia kabisa huwezi kuleta mtu. Kuna dada mmoja alikuwa anatoka mbali, alikujaga hapa siku moja, kaambia wewe dada unajitahidi sana, lakini wewe bado hujatoka. Ai, mtumishi nafunia putu. Ha? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nikamwona katika skrini yangu, namuona huyu dada hajatoka.
Hajatoka.
Alilelewa katika nyumba ya nyanya yake, na nyanya yake walikuwa ni wale wale. Sio rahisi hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyanya yake anaweza sasa kukonesha kotie. Natoa namwambia dada nzigandie shiko. Sasa wewe utakuwa ukiona nani ameketi lakini si yeye, niko hadishi nani huko gani waketi gani kuchagwana. Koti limewachwa na yeye ameenda. Ama kama huelewi utasema hii fulani wao waketi hapo. Lakini huyu jamaa ameenda kitambo kitambo.
Kitambo.
Yule dada akaniambia hivi, mimi nimelelewa kwa nyanya yangu, na nyanya yangu alikuwa akisema mtu fulani dakika mbili ni dakika mbili.
Kambi.
Nikamwambia alikuwa anafanya nini? Ha? Kakishenda kati nini kati, yani kidogo hata naonaga zile maua watu wanawekaga kama ingine imechorwa kama ndege aeroplane. Basi ananiambia kakitu kadogo tu, kakibuyu kadogo, lakini akizungumza alafu afungue, alafu apige, afanye, ametenda jina lako na amefunika hiyo kitu, inaenda unasikia tu kama umepigwa kama ni kama moshi fulani. Basi ni basi hivyo basi. Na akaniambia hata yule mwenye anamsaidia akitaka mwenye amemsaidia Na apige mwenye ambaye pengine unamshikilia, mnaenda wo. Hebu niambia watu wamefika wapi katika ulimwengu wa kiroho? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wewe unafundishwa mambo ya madhabahu, hutaki kuendelea, kwa kuta tu kuona ni mchezo. Kwanza ukishajua hii siri ya madhabahu, usipofuatia mpaka umalize dozi, hao watu watakucheka. Maana ke ukabao weka huo. Hata manya futu. Ni Luciana mwana, no, ni Luciana. Ni Luciana. Ni Luciana ve nisumbua. Ni Luciana ve tesa. Ni Luciana. Ni Luciana. Ndio kudidi. Sasa ona nakuonyesha mambo unafikiri ni kitu cha mchezo. Maana wanajua watafuata waendapo, maana watasema ni mganga. Mwisho wake wale mamizimu ikitumwa, hai ni mtumishi wao nusha mshenzi. Anani banga mshenzi. Ametusumbua sana. Wanarudi wanatumwa, nendeni mfuate madhabahu zake. Wanalomba na ki. Bwana sio sana.
Amen.
Na wewe dadi ukikuta uko na Yesu peke yake, wanarudi huko. Na wale majagajaga wakitumwa, so walikuwa wanataka kuja kukuuma, watarudi pale. Nasoba vindo dijao. Hai wenyi. Je, mwenye alizituma anawekwa chini. Si basi. Na unajua wengine hawasemi. Bwana sio sana.
Amen.
Wengine hawasemi. Vike mamanya hede kwenye kihudika kwenyu siri rohoni. Hebu endelea na hesabu.
Okay.
Anza 20 29.
29, eh?
Ndio sasa uone yale madhabahu vile inakuja. Bwana sawa sawa wa.
Abramu na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mkewe Abramu aliitwa Sarai. Jina la mkewe Nahori aliitwa Milka binti Harani, ambaye alikuwa baba wa Milka na wa Iska. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na watoto. Tera akamtwaa Abramu mwanawe na Lutu mwana wa Harani, mwana wa mwanawe, na Sarai mkwewe, mke wa Abramu mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tena akafa katika Harani.
Atani kokoni.
Endelea.
Mstari
Endelea 12.
12 eh?
Kabona kwa busanya aho.
Bwana akamwambia, okay, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako.
Endelea mbele. Hapo sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaona babake amefanya nini? Tera wafa. Sio kwani? Sasa wafa. Yale madhabahu sasa ya ukoo wao inataka mtu wa Mungu ambaye atakayeweza kusimama na kuweza kutoa ile ukoo wake aweze kuingia katika ukweli wa Mungu. Hapo Abrahamu anaambiwa na Mungu nini? Anaambiwa toka katika, hebu rudia hapo.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako
Basi toka wewe katika nchi yako
na jamaa zako.
na jamaa zako. Kama umeoa, fuma na banaba.
Wako.
Unanipata dadi sasa? Unanipata mama nani wewe? Toka na jamaa zako.
Napata ndugu ivunja madhabahu hutaweza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo?
Hello.
Toka na jamaa zako katika nchi. Bwana anasema toka na jamaa zako. Puniven and Leven, Punivalai, Sentivel, Folka and Tarivel. Nyumba. Toka na nyumba ya
Nyumba yako.
okobodo ni bugoma kwa mwanyinyu. Kobodo ni bugoma kwa nchi yako bewa beteseka. Rabo sheke tentaya puniki. Yeye iko katika nyumba ingine. Bwana anazungumza kuhusu nyumba ya mtu binafsi. Haleluya.
Amen.
Bwana wavyahora fuma na nyumba yako na bana wako. Hajasema utoke na mtu mwingine. Na ndiposa unakuta tunakuja kuvunja madhabahu hapa inakuwa ngumu. Maana wewe kokanya na mruna ndeyo, kokanya na mruna mayo, tebela, punica, senlivel, overline, punic diventa. Hujui huyo mama anaomba Mungu gani? Hapa Mungu anazungumza, anasema fuma na nyumba yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Toka juzi nilikuwa nauliza Mungu, mimi nitazungumzia nini watu wako Jumapili? Bwana usiku ananiambia ile kitabu ulisoma juzi, rudi pale pale nizungumze na watu wangu. Ndikudima kufumanya na mruna ndeyo. Ndio tumeona hapa. Ndikudima kufumanya na mwanyinyi ni ngumu. Kama ningekuwa natoka na ndugu zangu, tungetoka wote nyumba ya baba yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mambo inayoitwa madhabahu ni kuamua Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Hawa watu sasa tutasoma uelewe ni kitu gani kilileta matatizo. Harani wababa ni Mulungu yeve Serugi. Unanipata sasa?
Amen.
Na ndio Mungu anamwambia Abraham nini? Fuma na nyumba yako. Nasikia mama kilio. Toka na nyumba yako leo. Sumbona na shangazi ya. Mwana mwandu ameteseka. Kila nikicheka mtesa. Ayo. Mwandu ameteseka. Watu wenu wasira bugoma. Hii. Mimi wanaeleza watu. Kama ni madhabahu utasema ati huruma, kwa wania mtu huruma. Hii. Mimi nilienda kuzungumza na mzee mwingine, mundu chanjiro na ukangiro irizi na ishikaveshika kwa ikiro nakabe ukashingwa kindo. Ile kitu inafanyaga mtu akuwe mweusi, ile korosho. Nini ya korosho ukipakwa zinakuwa nyeusi. Sasa kwa wana njama sejobe pengine ubonya kindo maridadi kake. Kumbe kilambo chaka na ndeni. Bwana asifiwe sana. Na alipowekewa hivi, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ile irizi ilipo expire, yule msichana alipoolewa, si alikufa? Kwani unafikiri utaishi milele? Ile irizi ilimfanya mpaka akakomaa, mpaka akaanza kwenda kama ng'ombe. Na uko kumanya ni Bwana ukaso. Okando ikakushaila kwa Mulungu kwa mani ya yes broadcast. Hebu fungue hicho ila kwa Bwana na vesikira Bwana uko udedanya na isi diveni. Fungua Mathayo 5 ao. Weka memory.
Vikacheko kifungu chake uchikunde sana. Ile nasema kwamba heri wenye kiu ya haki. Na huyo uchitafusirie kuzere kwamba veko vandu viko na kau ya malago gavurumenguni. Na uko kume moyo kana irizi mbali. Nacheza nini bwana? Kama una skrini ya kuonyeshwa na Mungu, kada manya ni mundu wa Mulungu. Lakini rizi sheka nashika tukachorerwa session kindi. Ni huo. Ai. Jamani nini? Sasa hii mwambie mtu kama huyo ati unamfuata kabisa kwamba anakupeleka mbinguni. Na hata kama hata ngera nde usipong'ang'ana ukajua huyu Mungu wa baba yangu ni Mungu aina gani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana hata kazi yao baraka sikunde ikanisa yingi yekaga makofi sana. Bana kono biko ebichiputi. Kwanza babe kotia pele upadri wako uko na roho. Takumanya bada padri ngero uko na roho. Koka na kipimo. Bwana asifiwe sana. Bahati kumzeze nasikira ukidada na Hispania kidogo. Ai msemeke mreda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Msimlete. Ishide siglo niweke babayo. Ni uguni burisi wa mzee. Hata kuona maduka kisefungwa abantu ni umulungu wa beni mwana. Unanipata sasa? Sasa wewe huwezi jua. Utajua kweli? Gideon alijua? Eh? Hakujua. Lakini wakati utakapoanza kutatizika ndio utakuja jua huyu babako anaombaga Mungu gani? Huyu mama yako anaombaga Mungu gani? Hii ukoo ilikuwa inaomba Mungu gani? Haleluya.
Hallelujah.
Wakati nilipoanza kutatizika, niliuliza Mungu, hii ukoo inaomba Mungu gani? Mungu, sitaki hii miungu inayoomba hapa. Nataka wewe Mungu ulio hai. Unajua, unaweza kuona hata mtoto mdogo anaweza omba na maombi akajibiwa na ukaona ni kama kitu cha mchezo. Baada ya siku chache niko mdogo sielewi, kiwa nimelala naona vap, kapigwa. Nikunda kujisuva kwa sama sama kuangalia mtu amesimama na nguo nyeupe. Kuzere bekendeo. Vivunje kikapu cha wandu kwa beni mwana rinasi chitaja. Mando adako nikalala. Asubuhi katoka nikaenda kwa baba mkubwa. Hodi mende kuketi hayata habohe na ikaona chelo ni malaika lakini wona Yesu wazera mvunje cha kikapu cha wandu kwa beni mwana. Ai umwana unu cho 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 duwe maana kwetu kulikuwa chini kidogo. Haya hapo mwande mwande hebu keti tayari wona zolo mwana hebu gori nakazero tayari maana shida kakavui kavui tayari chikuchose chakwana geko mala wa mwana wonyere ni Mulungu kwa hiyo duginugi. Sasa nafikiri tunafuatia tutoke kwa si oh, wewe ndio nataka nikueleze kitu uelewe. Kama wewe ndio Mungu amekuchagua, usimame imara, toka na nyumba yako, usitoke na mtu.
Amen.
Tunaona hasara ya Abraham ukiendelea hapo mbele vile alipata. Kila wakati anatokewa na Mungu, lakini wamekulwa nani? Na Lutu. Haleluya. Na ukifuata hii roho ilikuwa na Lutu ndio ilikuwa kwa baba yake.
Hallelujah.
Hasikii Mungu. Hata wakati moto ilienda kufunguliwa kwamba fumenya, yeye alisema hayo wataiko mbanga na fume.
Najua hata mambo mengine haijaandikwa. Angeulizwa hata pengine wako hotelo ni Mulungu, ni wale malaika. Veli yombanga ikata na bana bako na abantu bakamlalanya ndukumwe. Haina shida. Kufuata hapo ndio alienda kulala na watoto wake. Bwana Yesu sana.
Amen.
Hiyo roho ya kulala na watoto, raping ya wasichana ya kina baba zao ilitoka hapo. Watu ambao hawasikii Mungu. Napata sana. Na ilifanya Abraham acheleze baraka zake. Maana Mungu kuweka maagano na mwanadamu si rahisi mpaka uweze kukubali.
Kukubali.
Ni madhabahu gani? Ukisoma hapo madhabahu ngapi Abraham alitokea na Mungu, wanazungumza wanazungumza, lakini hawezi kuambiwa atoe sadaka yake, manake bado hawako njia moja. Haleluya.
Hallelujah.
Tunataka nikuambie kitu, hakuna injili bila sadaka.
Sadaka.
Na sadaka yako kama hujapatana na Mungu haifanyi kazi. Unanielewa hapo sasa? Na ndipo unakuta watu wengi wametoa sadaka zao hata kwa mizimu. Kabona kwenda kufunya kwa mizimu na upatani na hizo mizimu, hakuna kitu. Unaelewa hapo sasa? Na ndio unakuta watu wengi wametoa pesa nyingi sana kwa makanisa mengi. Mimi ninajua. Hata wengine wanatokaga hapo wanaenda kutoa huko kwa mtumishi mwingine huko. Hana ndio nikafunya 50,000. Lakini ukimwangalia hiyo 50 umetoa, umepata nini? Hai, nawesera mkono wa Bwana. Hakuna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana wewe huna maagano na Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Huna nini?
Agano.
Hauna maagano na Mungu. Hujafanya mapatano na Mungu. Huyu Mungu ambaye unayemuomba humuelewi. Hii njia uliosimama katika location ile ambayo wewe unasimama huielewi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kama saa hii utoke na Biblia yako uende kuisoma, uende koka na Biblia yako na Biblia yako kwa ifungo la gosha Bwana shamana kabisa. Utabarikiwa. Eh? Utabarikiwa. Kwa sababu ile location ulio pale nayo, ile ni location nyingine, na hii kitabu hata kama inakupatia mambo ya Mungu, ni location yake nyingi. Sio mnanipata hapa sana. Na ndipo unakuta watu wengi wamekaa katika location ambazo si yao. Unaomba baraka, lakini baraka haziwezi kukufikia kwa sababu huko katika ile location ya Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ukirudi nyuma kabisa, tukienda hapo mbele kwa hiyo Biblia, unakuta Mungu alimuita mtu mmoja na nyumba ya. Nataka nirudi hapo ndio uelewe vizuri. Huwezi kwenda kuvuruta mtu huko nje. Unajua naomba Mungu gani? Halo?
No.
Atukuzera kutai? Ashe kanisa la Josa na bona madhabahu kavunjika. Lakini akikuja hapa akisha igonga hivi. Ilikuwa hivi. Luciana, Luciana mwana kwa nini? Luciana. Hai bwana wakazoa. Hai second kabla hapa bwana kwa fuma hapa. Maana wameshajua. Ndikore kwa fuma hapa. Unajua nadanganya wameenda Dembwa. Ndio kwende Dembwa nje. Kwa fuma kosha mgosi. Haleluya.
Hallelujah.
Unajua napatiana hapa maji. Kuna mtu alibeba hapa maji. Akaipatia mzee mwingine. Alifanya hivi. Hapo kwa tukibia maji. Akamachi kwa kufunya hao. Hey? Na kufunya Dembwa hapana. Je fulani wapati au ndigiri ndelombia mpaka machika na murugano. Anafisa. Ai nini wanajua kila mchungaji Wanamjua nini kilo zake. Bwana sio sana.
Amen.
Kila mchungaji wanamjua kilo yake. Kwa sababu gani? Wewe wakati wanafanya maombi yao, mambo yao, wanasimamisha miungu yao, wewe unaitwa unaenda kufanya maombi. Bwana sio sana. Wanaenda wanajua kama wewe uko 55 ama 64, huwezi enda ukaangusha ile miungu yao. Na vikuvanga kwende kulombe na vikuzo ishene lombe sha Bwana kwa sababu ni vikuzo vikulombesha seshi vikunde vilombe. Bwana sio sana. Na wakishaomba ndio nakwambia mambo yao, wanaomba na hawaombi katika jina la Yesu. Wanaomba, tunaomba kupitia jina la Yesu. Wakadiri kamarishiro kwa Yesu ukapata kitu. Eh? Utapata kitu. Endelea na isandu.
Okay. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Hapo nataka uelewe. Nitalifanya jina lako kuwa
Baraka.
baraka na nitalikuza jina la Bwana asifiwe sana.
Baraka.
Lakini anapoambiwa hivyo, bibi yake anasemekana ni tasa, hazai ama naishi ya mruna wafue oka na mwana mruna. Bwana asifiwe sana. Madhabahu yamekausha bibi yake tumbo, kizazi, hazai tena. Hapa madhabahu imeua ndugu yake, ako na mtoto yatima hapa kwa nyumba. Lakini Bwana anamwambia nini? Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiwa. Hapo ndo nataka ushike vizuri. Wale wote watakaokubariki watabariki. Ndio nataka ung'ang'ane, maana nilianza kukuambia lazima utoke na watoto wako, utoke na nyumba yako. Wakati watakapokuwa wananyoshea nyumba yako kidole hivi, mshiko gungi, sio unanielewa? Inarudi kwao.
Amen.
Wako wakisema rasimilwa na ule ndio mwenda vya rasimilo.
Baraka.
Haleluya. Lakini lazima usimame katika ukweli wa Mungu ndio Mungu aweze kufanya hayo mambo yote aliyosema hapo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna siku moja mimi nilikuwa na niliendaga huko nikawaeleza, nikamwambia nyinyi, ninajua mahali mlipitia na mahali mlipitia, hizo njia zenu zote nimezifuta. Hami kwenda idiri hao. Kwambia ninajua mlienda na magari yangu, mlienda na helikopta yangu ya Injili na inarudi. Mlienda na nyumba, mlienda na kila kitu, chote kitarudi. Toka muendega na vindo. Bwana, kwa kule nao. Ambia nimeshajua siri ya Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Kama utajua siri ya Mungu, hakuna siku utatetemeshwa na hawa waganga na wachawi na madevil worshiper na hii malimunati, sijui ingine inaitwa nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngamkande. Kwa dada. Dumko nikire mko dada. Kwa kulaga sisi kulaga ni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe utakuwa umepotea na uko ndani ya Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Brother, unaweza kupotea uko ndani ya Yesu? Eh?
Huwezi potea.
Huwezi kupotea. Msingi wa kanisa la Mungu ni Yesu katika roho ya mwanadamu.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Haijalishi zile, mimi wanaambia watu, haijalishi zile bango zinaandikwa sijui nini, deliverance, sijui nini, sijui nini. Ndani yako uko na nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ndani yako uko na nini? Hapa Biblia inazungumza vizuri kabisa. Abraham anapewa mamlaka. Hebu soma mstari wa 4. Ndivyo.
Mstari wa 4. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye.
Hapo kwa kona.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani. Nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katika nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More.
Yes.
Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye nchi hii. Naye huku akamjengea madhabahu Bwana.
Hapo ngoja, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaona ile mambo ambayo nataka uelewe. Bwana amekutokea, lazima uende na dhabihu. Lakini alipojenga yale madhabahu, platform ya Mungu, azungumze na Mungu, Mungu hakutaka sadaka yake kwa sababu bado hajakamilika. Alikuwa anaangalia, anakuta Lutu wako pale. Unanipata hapo sasa? Haleluya.
Amen.
Ndio nataka uelewe, dhabihu yako unayetoa mbele za Mungu huwa na jibu, kama uko na maagano
Na Mungu.
na Mungu. Mara nyingi wanaeleza watu hivi, kama ni dhabihu unatoa inakutetea kila mahali. Wakati unatoa dhabihu yako, sadaka yako, uweze kumwambia Mungu, Bwana nataka hii na hii. Huyu ni Mungu unayemtolea, na Mungu atakulinda na atakupandisha kama ni cheo, atakupatia kama ni kazi, atakupatia kama ni promotion, atakupatia kila kitu unachohitaji katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa Abraham anajenga madhabahu azungumza na Mungu. Mungu ni mheshimiwa, amekuja, lakini Mungu hawezi kumwambia nataka sadaka, weka sadaka yako, hakuna. Maanake akiangalia anakuta Lutu yuko pale. Haleluya.
Amen.
Sio kama unanipata hapo? Unanielewa? Umenielewa hapo? Mungu hatakagi kitu ambacho huko maagano na yeye. Sio kama unanipata? Haleluya.
Amen.
Mungu anataka ufanye jambo unalolielewa na unalolifahamu, na Mungu atajibu kulingana na maagano mlioagana naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio unakuta watu wengi wa Mungu wanang'ang'ana, Bwana tenda, tenda Bwana, ndio nione mkono wako. Ndio kama Bwana hutatenda umeaibisha jina lako. Ah, Bwana. Sasa wewe bado hujapata majibu na hutapata majibu kwa sababu wewe unalazimisha Mungu kufanya, na wewe bado hujakuwa tayari, na wewe bado hujasikizana na Mungu kamili. Kwa dada na Mulungu, lakini kwa muhepe. Nanipata? Halo?
Hello.
Halo.
Siku moja tukiwa hapa kanisani, mwambia watu nataka mweke nini dhabihu zenu, Bwana wapigani. Nasomaga Biblia hapa nasema kwamba shahidi mwepe.
Mwepesi. Wewe unajua kabisa yule mtu mwenye unayempiga vita ni mayo. Nanipata? Utafaulu. Ati umeenda ukatabiriwa ati mama yako ndio mchawi ameroga bibi yako, alafu unakuja kuvunja madhabahu hapa. Nataka huyo aanguke huko, aanguke huko, tuone kama wewe ndio Mungu wangu. Aanguke huko, wewe ndio utaanguka. Unajua hii huduma mimi huwa nacheka sana. Yule babako ni mchawi sana, kona majini makubwa, anatutatiza. Manabii wa uongo hao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nikajifanya mjinga. Aende kuna malombi bwana. Kuna manabii na tabiri. Ha? Nikutabiri lo bwana. Na kumbe wameunda njama. Yule mzee ni mchawi na yule mama ni mchawi. Tunataka tumgandamize. Na unajua wajinga hawakujua kama ni mtumishi wa Mungu. Walikuwa wanaonaga tu hivi. Naketi kama mjinga. Sikile malombi kwa bantu. Kwa maroho feki. Otima mna meketi hapa. Otima kuvuka wewa vuka wewa lomba. Sasa hata kuselombia kwa vuduka wachabonya. Bwana sasa. Bado hujaomba umeshaanguka. Mwisho wako ulienda kugeukana. Uyo mzikwani goko na majini gane baba. Ndio walikuja kuambia kumbe mapastors wake wananijua. Kuja kuambia kwa yale maji. Umda kwa kukalia vini mni ni songo kwa wamefunya 50,000 sadaka he. Ndeni mtumishi. Wai! Akimuona mbona sitakunda kunubwaga nene. Hata vuo vake hevi watiki ai mwana bwaga mkanimeri. Nechibenda vikasa kasika. Bwana asifiwe sana. Sasa Abraham, nataka uelewe, Abraham yeye hawezi kufanya kitu kama hajaambiwa na Mungu. Na yeye hapa amejenga madhabahu. Kawaida kujenga madhabahu ni sawa, lakini hawezi kutoa sadaka kama hajaambiwa na Mungu toa sadaka. Ukisoma hapa amejenga madhabahu mengi sana. Ukitoka hapo, acha tuende tu haraka haraka ndio. Nenda hapo 13 mstari wa
13.
Nini? Nenda Mwanzo 13.
Okay. Mlango wa 13.
Kuna madhabahu ingine tena alienda akajenga.
Mstari wa
Hata mambo madhabahu tena alijenga madhabahu ingine pengine kwa funya rudi pale pale kwa 12 mstari wa hapo hapo chini alijenga madhabahu ingine ya pili.
ya mstari wa ngapi?
8, hebu soma 8.
Nitasoma. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli. Akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko. Akaliitia jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri, akazidi kwenda pande za kusini.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa alizidi
Kwenda.
kwenda. Andikoko sobu saba anajenga madhabahu ya kumwabudu Mungu, lakini hawezi kuruhusiwa kutoa dhabihu ama sadaka kwa sababu bado Mulungu ameona bado kanya na Lutu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unakuta watu wengi saa hii wanateseka, wanaenda katika nyumba ya Mungu, wanaenda wanajua vikoba vyeka nyumbeni, wanajua Segene veka nyumbeni, lakini kwa sababu ya kudanganya Mungu walienda wakadanganya Mungu mpaka wakaenda wakatoa dhabihu katika nyumba ya Mungu, na hata wakapewa viti katika nyumba ya Mungu, na mpaka wakaanza kuitwa ni watu wa Mungu kabisa, lakini ndani yao wako na shida na Mungu. Zile sadaka zao haziwezi kupokewa na Mungu kwa sababu bado hao watu hawana maagano na Mungu. Haleluya!
Amen.
Nataka uelewe saa hii kanisa linateseka kwa sababu gani? Watu wengi walienda kwa waganga, watu wengi wakaweka maagano ya mababu zao, na injili ilipokuja ama neno la Mungu wakati lilipokuwa linahubiriwa, watu walijipeleka, na walipolijipeleka wakaenda hata wakasema wameokoka, wakapewa hata viti vya nyumba ya Mungu, lakini bado hawako pamoja na Mungu. Halo? Na ni unakuta hata saa hii ukitaka kujua madhabahu vile inatesa watu, ingine si ati mpaka uende kuombewa. Sikiza neno la Mungu,
Amen.
ujue ni wapi umetesekea, unajitoa mwenyewe. Hapa Biblia inasema kwamba alizidi kwenda mahali aliambiwa hii nchi nitawapatia watu nini, watu wako. Alizidi
Kwenda.
kwenda. Sasa hapa Biblia inasema nini? Yeye anataka kwenda Misri, na yeye kwa sababu ya ujanja, yeye anasema bibi yangu gora kwa mwandu. Halo?
No.
Ndio unakuta watu saa hii wanateseka. Akifika mtu anatoka hapa akifika Mombasa, dada anukaza kalobolo hai mwansolo ne mwansolo sakuma kana kwa lola hata mwana lola. Sasa ni mambo yanatendeka. Eh? Bwana Yesu. Haleluya. Na ndio unakuta nyumba nyingi zimeharibika. Unakuta kama ni dada alikuwa ameenda safari, tumefanya huduma sana. Ngera mtu aumo wadedelo mfuto, wadedelo watu, wadedelo nyama kilo hivi. Ndio siku moja watu walikuwa wanazungumza Voi. Da ndugu he, kuni hori hori he. Dada wacha waduka kilo kama ira nyama. Na wadauza sukuma. Na ndio kumkotia. Ndio kumkotia. Nyama. Kama ne ni agora vagonya merry go round shaikambe. Jirani smart. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kanisa la Mungu, Mungu hawezi kufanya kazi kama watu hawajakubali kukaa pamoja na Mungu. Kama Mungu amezungumza, lazima ukubali yale mambo ya Mungu. Hapa Abrahamu wameenda Misri, lakini geti ni wale korabada. Kabla hawajafika wanasema kukavika aja. Kwa kwa mwandu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eri kana nikaviko ishahema ya kindo mfukarelo na kumona kupata pakitisha chia. Halo. Na nataka nikwambie mambo utakayotabiri ndio yatakayotendeka. Walipofika kwa geti, tutasoma hapo. Walipofika kwa geti, akasema askari tu gesi ganouna kabona ha? Huyu dada shepu sawa. Hata huyu nimendo lalaga wike duende kaya kaya wenjo kwa direct kwa mfalu.
Kwa mfalme.
Sasa yako atabiri kumuni na ujanja wako. Pale wanawake wakitaka kupelekwa kwa mfalme, yako matu kufika ya kwanza mitabiche ndio waje kupelekwa. Lakini yule alipofika tu, dada huyu mmeonaje huyu? Huyu sawa sawa. Abrahamu luma chalamoni. Tamuna tabiri. Lakini ukisoma hapo Biblia inasema nini? Usiku pale alipelekwa, mfalme akasema hapana. Maana alitokewa na Mungu akaambiwa huyu mwanamke uko naye hapa ni bibi ya mwenyewe, bibi ya nabii huyu.
Bwana asifiwe sana. Sasa kama utakuwa mtu wa Mungu, lazima utachungwa na Mungu.
Na Mungu.
Na Mungu. Mali zako zitachungwa na Mungu. Kama ni kazi itachungwa na Mungu.
Amen.
Kama ni watoto watachungwa na Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio nataka uelewe. Ngenda asha kidogo 13 anza 3 13:3 ndio nataka uelewe. Soma tu.
Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli.
Ehe.
Mahali pale palikuwepo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai.
Ehe.
Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza. Naye Abrahamu akaliita jina la Bwana hapo.
Hapo Bwana asifiwe sana. Nataka kuna kitu nataka nifundishe uelewe. Kila mahali unapoomba Mungu, Mungu hawezi kutaka sadaka yako kama hujakamilika. Haleluya.
Amen.
Na watu wengi wametoa sadaka zao Mungu mwenye
Yes.
fungu nchi. Lakini huyo Mungu namuelewa. Haleluya.
Hallelujah.
Huyo Mungu namuelewa. Bwana kasa. Kama utamuelewa Mungu, hata kama utakuwa mikono mtupu, Mungu ukimzungumzia Mungu atakujibu. Atakujibu. Kama umeagana na yule Mungu. Maana wakati aliposema nekunda munitime ni munivone, mjue kama mimi sitafungua madirisha. Inaonekana huyo mtu alikuwa hana chochote. Nataka unijaribu kama mimi sitafungua madirisha na milango na hata kukosa kuwavika. Haleluya.
Amen.
Na wakati hao watu walifanya hivyo, kuna kitu kilifanyika.
Amen.
Amen.
Na ndiposa nataka uelewe madhabahu ngapi ukianza kuhesabu ni madhabahu mengi sana. Ukisoma tena hapo chini ni kama madhabahu ana masano alijenga, lakini Mungu bado hajatoa jibu. Haleluya.
Hallelujah.
Umejenga madhabahu mengi ya maombi, umefunga na kuomba, lakini bado Mungu hajatoa jibu. Hapo ndio tuko. Bado hujatoa, bado hujafikia ile lengo yako unataka. Kweli kuona Mungu amefuma, nimedanye ni bado bwana. Hai bwana, lakini lehe kama bwana amezidi kugosi. Halo.
Hello.
Maana mara nyingi alikuwa anazungumza, sasa bwana angalia upande nitafanyaje? Kwa bwana lakini yokonya kwa kanya na mruna ndio washabela bwana ye. Tawe dekunda tupata hivi. Watu ngapi?
Wawili.
Wawili. Nataka tupatane mimi na wewe na familia yako. Mimi nataka tupatane mimi na wewe. Lakini wewe bwana kwa kanya na mwana mruna ndio bwana. Na wewe bwana kwa kanya na anti wako. Ninaangalia hapa ninaona kwa kanya na mgoso wako. Kwa kunda kedi kufumanye mfumanye madhabahu hii. Haiwezekani. Hiyo ndio kitu kimetesa watu. Hata kuna mahali nilikuwa nafundisha. Mchungaji mmoja akaniambia, bwana nimo nikirilo kichuku cha mzedu tanavya ng'ang'ana na kichuku cha mzedu tadi kwenye malombi chikanye ho vilambo na vyema ndavye kwa hiyo. Haleluya. Mimi nikamwambia hata mimi nilijua ziko na sikujali ndugu, sikujali dada, sikujali nani, nikasema nitatoka niweze kukomboa moyo wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio kitu ambacho kimetesa watu. Ndekudi makufumanye na mgoso wako dada. Ndekudi makufumanye na anti wako. Halo.
Hello.
Wezi Abraham azaro ufume na nyumba yake.
Lakini amechelewesha mambo kwa kutoka na mtoto wa ndugu yake. Na vafumanya angu uhora ni ugoma mtu nafa, lakini wabakilo niki aliuliwa na madhabahu ya Wenseruki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio siku moja nilikuwa nasema tabele ni mbonya bado. Utalea mtoto wa ndugu yako, lakini ile roho ya ndugu yako iliyoua ndugu yako itakamata katika ile nyumba yako. Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua hii mambo ya madhabahu iko ndani sana. Twende moja kwa moja bwana Dimeli. Nenda 15. Nenda tu juu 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 sababu ya masaa ya watu.
Mstari ama mlango?
Mlango.
Mstari wa ngapi?
Anza hapo moja.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Dameski?
Yes.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Bwana hakuna siku atabadilika. Haleluya.
Haleluya.
Hakuna siku Bwana atafanya nini?
Atabadilika.
Atabadilika. Yeye analalamika. Nasema Bwana, fuma nazoea, naenda, tumeenda, nimejenga madhabahu, nimeomba, nimefunga, lakini hujaniambia niweze kutoa dhabihu yangu ya kuweza kujifungua katika maisha yangu. Lakini kashomana sasa, hebu toka nje. Toka sasa. Na unaenda kama jioni jioni, usiku usiku. Anaambiwaje? Msoma hapo si useme. Ndio utasikia sasa anaambiwaje sasa?
Mlango wa mstari wa
Hapo hapo. Wafika kiwa.
okay.
Ulikuwa umefika ngapi?
Tatu eh? Okay, sorry.
Nenda 4.
Okay. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu.
Hapo, haleluya.
Haleluya.
Bwana akamwambia, nafikiri alimchukua mkono, maana yake amezeeka, akamtoa nje, akamwambia Bwana, sasa maagano yetu tuliyopatana na wewe, nataka uangalie juu. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, tusiangalie wanadamu, Bwana nataka tuangalie juu.
Amen.
Tukose kusikia mambo ya watu, tusikie mambo ya Mungu na kuangalia juu. Baraka za watu wa Mungu ziko katika mlango kutoka mbinguni.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Matatizo ya mwanadamu itajibiwa na mlango wa mbinguni na sauti ya kutoka mbinguni, si sauti za wanadamu za makelele mengi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Abrahamu aliambiwa hebu fuma shigadini na kuna kutani. Na unajua hivyo saa hiyo ukirudi kimwanadamu, ukirudi sasa kimwanadamu,
Mwanadamu.
Sara si alikuwa nyodo rasi kwa sasa bata. Sasa bwana sasa ukirudi sasa kimwanadamu, na ukirudi kimwanadamu Abrahamu wewe fuma shigadini kama ameshikiliwa mkono sasa tavile Bwana loli loli, lakini anaambiwa angalia juu. Bwana sasa angalia juu.
Amen.
Kutoka leo mpendwa, nataka uangalie juu.
Amen.
Licha ya msukosuko ya uchumi, licha ya mambo mengi Sikia, licha ya uchumi umeanguka, angalia mbinguni.
Amen.
Licha ya mambo unayoambiwa sijui 2022 itakuwaje, lakini muangalie mlango wa mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye anaambiwa angalia juu, maagano tuliyoagana na wewe wakati ulipoingia katika tumaini la kwenda mbinguni, maagano ulioagana na Mungu. Leo Bwana anakuambia angalia mbinguni.
Amen.
Pengine umeenda ukateseka ukaanza kuangalia dunia. Pengine umeenda ukateseka ukaanza kuangalia marafiki, ukaanza kuangalia majirani. Yesu yanya huyu amejenga, Yesu yanya huyu sijui nini, Yesu yanya. Usiangalie hiyo. Punivel override, Shandriventa, Punic, and Lavel, Volentai, Punic Diventa, Remin overglare. Wakati Mungu alipokuwa anazungumza na Abraham, alijua amekufa moyo. Najua mpendo umekufa moyo, lakini Bwana anasema angalia mbinguni.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia mbinguni Yesu.
Yes.
Rimanta alavin Punic Diven and Lavel. Yeye ako katika mkono wa kuume akitaka lanta riminia Punic Diventa, watu wanaongojea kwamba mlango umefunguliwa ambao hakuna yeyote atakayeweza kuufunga.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendwa rimentai fontai, kama umeitwa na Mungu, kama laintai bintai, vile Abrahamu aliteseka mpaka akachukua mambo ambayo haikuwa katika maisha yake, ikamfanya acheleweshe baraka zake, lakini ilifikia mwisho akaambiwa madhabahu yale umejenga itakuwa fungua mlango, utafungua mlango. Huu mlango ukifunguliwa ni kitu gani kinachohitajika? Soma hapo chini.
Mstari wa 6.
Yes.
Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo dayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Nimanyavada rantai pin ontariminia.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3, mbuzi mke wa miaka 3, na kondoo mume wa miaka 3, na hua na mwana njiwa.
Yes. Remain and reveal. Yes.
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua.
Ndio. Yes. Ndio.
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza.
Hapo sasa tunataka uelewe pendwa, remind veil overlight, shantra bin overglentile. Wakati unaenda kuweka dhabihu yako juu ya madhabahu ya Mungu iliyo na moto, remain. Madhabahu yale ya zamani lazima yatapiga nduru. Sio, unanielewa?
Hallelujah.
Tai wanafananishwa na miungu ambayo inayoinuka, inayotaka kufuata dhabihu yako ambayo utakayoweza kutoa leo. Biblia inasema nini? Abraham hakutaka zile tai zishuke katika ile mizoga, na nguvu ya Mungu iliyokuwa imeshuka katika yale madhabahu, Abraham alisimama akizuia mpaka Biblia inasema kwamba ilipofika jioni, kwa sababu mlango ulikuwa umefunguliwa, mzee akiwa na miaka hiyo mingi unayosoma katika Biblia, na mama akiwa na miaka hiyo mingi yakiwa yametimia katika maisha ya wanawake ambaye hangeweza kupata mtoto, Roho wa Mungu alitoka kutoka mbinguni na akashuka usiku huo na Isaka akazaliwa.
Amen.
Amen.
Beautiful overlight, temi, send veil overlight, sink on time, new beginning, pentol overlight, sent veil. Wakati Mungu atakapokuambia toa dhabihu, penvel, penvel, shenleva, right over glare and tabin, kama mlango simameni, kama mlango rementa vinto vel, simameni sasa, rame perentai kentra, think over glare, fall over, shenvel overlight. Never samorika deve, pinik antavel, Rika Sekea Pandovel Overlaidi Mentavinia Polk Antarminitavele. Hakuna miungu ambayo itakayobakia tena Rantariveli, kama ile miungu ya Abrahamu ilivunjika ya tasa, hata leo Pen Antavel, hakuna miungu itakayobakia ambayo inayezungumza kinyume chako. Hakuna miungu ambayo itakayobakia. Hakuna waganga waliochukua majina yako wakaweka kwa miungu kwamba itakayobakia, hata kama itakuwa kwa chupa, kwa bahari, itakuwa inaungua, maana mlango wa mbinguni umefunguliwa. Nataka ushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu Baba wa mbinguni amefungua mlango wa mbinguni. Rama Polika Rek Ontaya Central Veil Overlide. Nataka watu waombe. Penny Veil Pontarminium Central Veil Overglenta Shandriminta Pint Overglea Sondra Veil Punictiventa Lamia Novo Gai Pendeve Sandrive Pintaya River Alavinto Veil Overlide. Kila milango iliyofungwa kufunguliwa, Pinovaline Taifeli, kila mipaka iliyofungwa kufunguliwa, Rimenta Pinia, biashara zilizotasa kufunguliwa katika jina la Yesu, ndoa zilizotasa Entevel Voltarminia katika jina la Yesu, Rimenta Pinia Telovalaia Ventaya, ndoa zilizotasa Rema Kayunga Pentaminika Ofalai katika jina la Yesu. Mental Volta, nyosha mkono yako. Kuna mambo Mungu anataka kufanya katika nyumba yako. Very overlide, wingu ndio hilo linashuka kwa nyumba yako. Tarminia, nyosha mkono wako. Lika Sakoya Rando Ramaka Pentavela Punica, nyosha rinia Sando Rika Pentavel. Nataka ukanyage kila miungu iliyowekwa Warimaika Ntabinia katika jina la Yesu. Kila tasa zilizo katika nyumba ya Misha Rimaika, kila biashara zilizofungwa, akili zilizofungwa, mawazo yaliyofungwa kufunguliwa, akili za watoto zilizofungwa kufunguliwa, roho zilizotumwa katika nyumba za watu zikafunguliwe katika jina la Yesu. Kila vibuyu iliyowekwa katika miungu yao, Zendoria Pandria, zikaungue katika jina la Yesu. Kila miungu, kila maadui ambao wako kinyume cha maisha yako, kanyaga alama zao, maombi yao walioomba katika jina la Yesu, maombi yaliyoomba kinyume chako, angusha ngome zao, katakata miungu yao. Utaweka sadaka ambayo itakayofuata maisha yao katika jina la Yesu. Vunja kila alama zao, vunja miti zao, miti walizopanda wakaita majina yako, vunja, katakata, ingia na damu ya Yesu, ingia, nasema ingia katika jina la Yesu. Komboa watoto, komboa. Mungu anasema toka na watoto wako, toka, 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 toka. Nasema toka, nasema toka sasa, toka na watoto wako. Abrahamu aliambiwa atoke, toka na nyumba yako, toka na mali zako katika jina la Yesu. Toka, nasema toka, nasema toka, nasema toka, toka, toka katika jina la Yesu. Nasema toka, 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 nasema toka, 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 nasema toka, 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 nasema toka, toka katika jina la Yesu. Abrahamu aliambiwa toka, nasema toka, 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 toka katika jina la Yesu. Nasema toka. Bwana anasema utoke. Toa familia yako, toa familia yako, usiangamizwe na miungu. Toa, toa, nasema toa katika jina la Yesu. Toka, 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 toka. Nasema toka katika jina la Yesu.
Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Toka, toka, toka. Wale wanakushikilia toka, waachilie waanguke huko. Toka katika jina la Yesu. Nasema toka. Toka, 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 toka. Walikushikilia kwa miaka mingi. Na leo ni siku ya kuangalia mbinguni. Yeye Lamaika, Laina Rumini, Hindi Venta Ramaya, Glea Punk Interventorio, Sando ya Sheka, Ando Rikendo Ria Baba, Kala Valaina Rimit Over Glea, Uwezo wa Mungu, Menta Vina Ntavere, Sandrevere Over Glea, Ramikanda ya Baba, Lementara, Rima Polika Seko Shea, Raitorminia, walichukua picha wakapeleka kwa waganga. Toka katika jina la Yesu. Walichukua nguo wakapeleka kwa waganga. Toka katika jina la Yesu. Walichukua nywele wakapeleka kwa waganga. Toka katika jina la Yesu. Walichukua viatu wakapeleka kwa waganga. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Walichukua certificate wakapeleka kwa waganga. Right now, right now, right now, right now. Katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu. Kila miungu inayozungumza katika jina la Yesu. Walichukua kalamu za watoto wakapeleka kwa waganga. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Nasema toka. Yes. Nataka unyoshe mkono yako, nataka kuomba sasa. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele yako.
Bwana Yesu, nimekuja mbele yako, unisamehe dhambi, makosa na machukizo.
Unisamehe dhambi, makosa na machukizo. Mungu wangu, dhabihu yangu hii ni ya kufungua milango ya mbinguni.
Mungu wangu, dhabihu yangu hii ni ya kufungua milango ya mbinguni.
Nitahesabu baraka zangu hata nikose mahali pa kuweka katika jina la Yesu.
Nitahesabu baraka zangu hata nikose mahali pa kuweka Katika jina la Yesu.
Mungu wangu, niko mahali hapa, unikumbuke kuanzia leo, kama vile ulivyokumbuka Abrahamu, kila tasa aliyekuwa nayo kwa dhabihu yake ilivunja, akapata watoto.
Mungu wangu, niko mahali hapa, unikumbuke kuanzia leo, kama vile ulivyokumbuka Abrahamu, kila tasa aliyokuwa nayo dhabihu yake ilivunja, akapata watoto.
Leo biashara yangu ikapate mlango wa kimataifa katika jina la Yesu.
Leo biashara yangu ikapate mlango wa kimataifa Katika jina la Yesu.
Kila mipango iliyopanga kwa ajili ya mwaka huu, Bwana ukaniinue, hata kama imekuwa kama ya Bartimayo,
Kila mipango iliyopangwa kwa ajili ya mwaka huu, Bwana ukaniinue, hata kama imekuwa kama Bartimayo, Yesu akapita na alikuwa amefika mwisho, nilikubali, Akasimama.
Yesu akapita, alikuwa amefika mwisho, nilikubali, akasimama. Bwana Yesu, simama katika maisha yangu, katika maisha yangu, Bwana ukafungue macho yangu ya kiroho, ukafungue masikio yangu ya kiroho katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, simama katika maisha yangu, katika maisha yangu. Bwana ukafungue macho yangu ya kiroho, ukafungue masikio yangu ya kiroho katika jina la Yesu.
Kawachilie fedha, kawachilie dhahabu, ukanizingire na uwezo wako.
Achilie fedha, achilie dhahabu, nizingire na uwezo wako.
Asante Mungu, kuomba kwa ajili ya dhabihu yako,
Asante Mungu. Oh, asante Mungu.
kuomba kwa ajili ya sadaka yako.